Baraza la madiwani la Halmashauri ya Handeni Mji wameiomba serikali kuwaongezea bajeti ya dawa katika hospitali yao ya wilaya ambayo inahudumia wananchi zaidi ya 400,000, huku uwezo wake ni kutoa huduma kwa wananchi 96,000 pekee. Ombi hilo limetolewa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mussa Mkombati wakati wa kikao cha baraza la madiwani cha kujadili hoja ya ukaguzi wa CAG.
Tuna changamoto ya mhandisi wa idara ya ujenzi. Mhandisi wa idara ya ujenzi kwenye halmashauri ya mji wa Handeni ni mtu wa idara ya maji. Kwa hiyo miradi mingi imekuwa ikisuasua kwa sababu ya changamoto ya mhandisi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naamini kwenye mkoa wako ziko halmashauri ambazo zina wahandisi zaidi ya mmoja. Uone namna ambayo unaweza ukatusaidia kufanya mabadiliko haya. Mwenzetu yule ambaye ni wa idara ya maji arudi kwenye idara ya maji, aendelee na swala zima la maji. Tutakuwa tumemsaidia yeye, lakini tutakuwa tumeisaidia halmashauri. Hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba utusaidie sana, kwa sababu tuna miradi mingi sana ya ujenzi, fedha nyingi zinaletwa kwenye halmashauri, na sisi kama halmashauri jicho letu kwenye masuala ya ujenzi hakika ni mhandisi. Sasa inapotokea kuna changamoto ya mhandisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo hasa kwenye swala zima la majengo yatakuwa hayaendi. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambalo ningeomba kwa nafasi yako utusaidie, kwenye halmashauri yetu ya mji wa Handeni tuna hospitali ya wilaya ambayo hakika inakadiriwa kuhudumia wagonjwa takribani 96,000. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kutokana na jiografia ya wilaya yetu, halmashauri ya mji wa Handeni inahudumia wagonjwa takribani 456,000. Na katika hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba usaidie kwa sababu fedha za dawa kwenye maeneo baadhi, kwa mfano kata ya Kang'ata, hata kama tukiwa na hospitali kubwa kiasi gani kule Mkata, wataendelea kutibiwa Handeni mjini. Lakini watu wa Sindeni, hata tuwe na hospitali kubwa kiasi gani kule Mkata, bado wataendelea kuja kwetu. Lakini jirani tu hapa kuanzia Msente, Mafleta, Mabalanga, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilindi, hata kukijengwa hospitali ya gorofa, wananchi wa maeneo hayo bado wataendelea kuja kwetu. Na kinachotusukuma Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kulisema hili ni changamoto kubwa ya kwenye hospitali. Madaktari wetu wanajitahidi sana, lakini sasa kwa kuwa dawa zinazokuja zimebajetiwa kwa watu hao 96,000, ni wazi kwamba hospitali inaelemewa, na mwisho wa siku malalamiko kwenye hospitali ile ya wilaya yanakuwa makubwa, lakini changamoto kubwa inatokea kwamba ni hiyo. Kwa hiyo kwa nafasi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naamini utatusaidia ili tuweze kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi wetu wa Handeni mjini.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amewataka madiwani kusimamia fedha za miradi ya maendeleo ili kuweza kuleta mabadiliko kwenye maeneo yao.
Tuende tukifocus. Demographics zetu zinatuambia Handeni miaka 10 ijayo itakuwa ni Handeni ya namna gani? That is what we need to think of. Na hiyo Handeni ya miaka 10 itakayokuwa makao makuu yake yatakuwa ni hapa. Kwa hiyo nyinyi think of a Handeni ambayo inakuwa ni kamji fulani, kamji, infrastructure zake zitakuwaje, miundombinu inakuwaje, join mnaunganisha na Kilindi, mnaunganisha na Negero kule Mzia, Dumila wapi. Sasa tunaingia Msomera. Nimewaambia watu wa TARURA juzi, walikuwa nafikiri tutakwenda Msomera unaingia Misima. Hapana, Msomera sasa hivi tumesema njia kuu ya Msomera nyingine itakuwa ni ya kutokea Mombo. Hatuwezi tukapata mabadiliko kidogo kwa sasa mpaka hospitali ya Handeni ianze kufunction, alafu tufanye tathmini ya mizania ya kujua baada ya hospitali ile kupatikana kihalisia, bado watu wangapi wanakuja huku. Nimelipokea, tutafute mhandisi wa majengo kwenye halmashauri zetu hizi, na huyu arudi kwake kwenye jambo lake la maji. Lakini nataka tu nikwambie kwamba kwenye miradi yetu ya COVID watu wengi sana waliotupiga walikuwa wahandisi wa majengo. Wengi sana. Huko kwenye halmashauri zikawa wametupiga mpaka tumewasimamisha, wengine tumewafukuza. Mhandisi kabisa. Kaa na bwana mipango si na nana na wanakaa wanajipanga pale. Na mzee wa manunuzi lazima awe aingie kwenye dili. Lakini mtaalamu wa kutupiga alikuwa mhandisi wa majengo. Kwa hiyo inawezekana labda nyinyi hamkupigwa sana kwa sababu mlikuwa na mhandisi wa maji, sijui. Lakini kwa hiyo tuliangalie kwamba pamoja na yote usimamizi ni kazi yetu sisi wote, madiwani na watu wa management, lakini tumeyapokea.
Halmashauri hiyo imeweza kufanikiwa kupunguza hoja za ukaguzi kutoka 56 mwaka 2020-21 hadi kufikia hoja 33 mwaka 21-22. Amina Omar, Daily News Digital.